Miungu inayokupinga, miungu ambayo inakupinga, inakupiga, lazima uelewe namna ipi unaweza ukaidhoofisha, ukaiondelea utendaji kazi katika maisha yako, ukaiondelea utendaji kazi katika malengo, mipango na mikakati yako. Ni kuifukuza na kuifanya ikuache katika malengo yako. Wakati tunapotumia lugha mbalimbali kuishughulikia miungu, ni muhimu kufahamu mambo yafuatayo. Miungu tunapoisema tunaiua, tunaichinja, tunaiangamiza, ni lugha ya kiroho, lakini haina maana imeshachinjika. Huwa ukisema naichinja, umeiondolea utendaji kazi na uhalali wa hiyo miungu kutenda kazi katika eneo ambalo wewe unataka uwe huru, na matokeo yake huwa vinavyoonekana viwakilishi vinavyobebwa na hiyo miungu kukosa utendaji, na hivyo mara nyingi huwa vinaonekana vinakufa. Unaposema ninaiua au kuichinja au kuiangamiza, matokeo yanayoenda kuonekana huwa ni vibebeo. Kama ni binadamu watapata msukosuko, watadondoka, watasambaratika. Kama kibebeo ni ardhi, ardhi itafunguka. Kama kibebeo ni maeneo ya biashara au ni afya, kwa hiyo hiyo miungu inaachia tu afya yako, ndio unakuwa huru. Sasa katika utendaji ambao nataka tufanye leo, nataka tutumie mjumbe au wajumbe wa mbinguni, maneno ya mjumbe wa mbinguni au mjumbe wa maneno. Sasa labda nitofautishe mjumbe, tutakuwa natumia zaidi mjumbe wa maneno. Mjumbe wa maneno ni tofauti na maneno ya mjumbe. Mjumbe wa maneno, mjumbe wa mbinguni wa maneno ni malaika ambaye yeye haji kusema maneno, ila anakuja kusimamia na kutekeleza maneno yaliyotamkwa kwenye mamlaka na cheo cha kimungu. Ukisema maneno ya mjumbe, maana yake ni yeye anakuja na maneno yake, lakini mjumbe wa maneno yeye anakuja kusimamia yale ambayo madhabahu inatamka au mtumishi anatamka au wewe mwenyewe kama una imani unatamka. Huyo mjumbe anakuja kuyapa uhai hayo maneno, kuyapa uhalisia hayo maneno, kuyapa utendaji kazi. Na hiyo ndio nguvu ya matamko, huwa yanatumiwa mjumbe maalum kuja kuyatekeleza kulingana na yalivyotamkwa. Na maneno yako aina kadhaa kadiri Mungu anavyotaka yatamkike. Na leo tutamtumia mjumbe tunayempa Nafasi ya kivita, anayekuja kuihukumu na kuipiga miungu, huyo mjumbe. Nianze msingi kidogo kwa kukumbusha maandiko yale tuliyosoma Nyakati wa Pili sura 28 mstari mmoja tu wa 23. Tukumbushane mstari huu, tukumbushane mstari huu.
Neno la Mungu linasema, na wakati walipofadhaishwa akazidi kumwasi Bwana huyo mfalme,
28 mstari wa 23. Mambo ya Nyakati 28 mstari wa 23.
kwani akitolea dhabihu miungu ya Dameski iliyompiga, akasema, kwa sababu miungu ya wafalme wa Shamu imewasaidia wao, mimi nitaitolea dhabihu ili nisaidie mimi. Lakini ndiyo iliyomwangamiza yeye na Israeli wote.
Amina sana. Tuanze hapo. Miungu hii, miungu hii ilikuwa na matokeo mawili yameonekana hapo. Kwanza ilimpiga na hatimaye ikamwangamiza. Ilimpiga ikamwangamiza. Na matokeo ya kupigwa inawezekana kwenye maisha yako, kama miungu imekupiga, unaweza ukajifikiria mwenyewe ni maeneo gani ambayo yamekuwa yakishambuliwa, yameshambuliwa. Na ukiangalia ile eneo, mashambulizi haya si ya kawaida. Haya si mashambulizi ya kawaida, si hali ya kawaida. Hii inazidi hali ya kawaida. Kuna ugumu fulani unaopitia ambao unazidi ugumu wa kawaida. Kuna hali fulani ya kung'ang'ana kwenye uchumi ambao inazidi hali ya kawaida. Kuna mazingira fulani ambayo unayapitia, unaona kuna kitu kinaendelea ambacho si cha kawaida, kimenipiga, kimepiga uchumi wangu, kimepiga afya yangu, kimepiga maendeleo yangu, kuna kitu kimenipiga, juhudi zangu zimeshapigwa, mipango yangu imepigwa, kila ninalojaribu kufanya ni kama limepigwa, maana naona kushindwa, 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 naona mkwamo, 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 naona kama vitu vinahangamizwa tu. Miungu, unaweza kuiangalia aina ya miungu hiyo ipi inafanya hiyo kazi. Mwaka unaotaka wa 2026 ni mwaka ambao umekuwa kama miaka mingine ambayo inamilikiwa, imezatitiwa. Kuna miungu imejizatiti, imeweka maazimio, imeweka makusudio. Watakaopata manono ya nchi ni aina kadhaa tu za aina ya watu. Ni wale wanaotuheshimu, ni wale wanaotutolea makafara, ni wale wanaotuabudu, ni wale wanaotutumikia. Hao tutawasaidia kwenye manono ya mwaka huu. Lakini yeyote anayejaribu kuyataka manono ya nchi bila kukubaliana na sisi, huyo ni moja ya lengo letu, ni adui yetu namba moja. Tutamtumia mapigo, tutamkatisha tamaa, tutamvunja moyo, Tutashambulia mambo yake, tutamgonganisha na watu muhimu, tutamwekea mambo ya hasira, hata aropoke maeneo ambayo atakosa kibali. Kwa leo naongelea ile miungu, na tutakapokuwa tukiendelea nitakuwa nafafanua kwa zaidi miungu ile inayomiliki hatima ya asili kama vile ardhi, na inayoanzia wewe kujenga ukuu wako. Lakini tutaendelea wiki ijayo, nitakuwa nafafanua kuna madaraja ya miungu ambayo inaanza kutajwa ni roho ya, roho ya, roho ya. Kwa kuna roho, unaweza kutoa roho ya umaskini, roho ya uvivu, roho hizo roho tutaziangalia zinakuwa ni miungu, lakini zimepewa kwenye madaraja ya kukaa eneo moja ili hilo eneo lishikiliwe. Unaweza ukafanikiwa mengine kwenye eneo hilo ukakwama. Hizo ni aina za roho ambazo zinafanya kazi. Sasa wewe unatazama maisha yako, maisha yako unayaelewa, yako sawa? Unaona yako sawa? Ndiyo, kila mtu hawezi kuwa na ukamilifu, kila mtu ana mapungufu hapa na pale, lakini mapungufu yako yamepitiliza, mkwamo wako umepitiliza. Ni kama vile mtu ambaye ametemwa na kutapikwa, ametemwa na kutapikwa. Sasa nisikilize, Mungu yeye tumeshaelewa kwa mafundisho, lakini katika uhalisia sasa wengine bado kiwango cha imani ni kidogo na ufahamu. Mungu tunampa daraja, tumeshajifunza, tumempa daraja la Mungu wa miungu. Mungu wa miungu. Tunachukua ile Mungu juu ya miungu yote. Tunaposema kuipiga miungu inayokupinga, unamchukua Mungu kama mamlaka yako ya unenaji na utendaji, ambayo unenaji unaotokea kupitia mdomo wangu inakuwa ni agizo, amrisho na mapigo yaliyotamkwa, ambao maneno hayo yanatumiwa mjumbe anayekuja kuyatekeleza. Maneno yanayosimamiwa utekelezaji na malaika. Kwa hiyo leo pengine tutashughulikia watu wachache, kuwaombea wachache, kwa sababu hatuwezi kuombea wote kwa mara moja. Tutakuwa tunaendelea kufanya hivyo siku kwa siku, tuna siku nyingi mbele, kadiri Mungu anavyoturuhusu. Tunataka wewe ambaye unaona hali yako, kuna mazingira ya kichawi, kuna miungu inatenda kazi katika eneo lako la maisha, na unaona kama kuna mambo ya kichawi yamefunga maisha yangu, yameshikilia hatima yangu. Kama kuna dalili ndizo unasikia, hivi ninavyofundisha unasikia maisha yangu ni yameshughulikiwa, yamepigwa. Wengine wanasema kuna mkono wa mtu, maana yake kuna nguvu zilizotumwa kutekeleza mimi nisivuke. Sasa unapohubiri utakuwa unasikia moyoni kwenye eneo hili, na kweli ni mimi. Ukiwa unasikia hivyo, nitakapoita watu ambao si wengi, tutakuwa tunamwombea mtu mmoja mmoja, pengine tutaombea watu kama watatu wanne, kwa sababu tunataka tukimwombea huyo mtu tushughulikie maeneo Yale kwa uzito, lakini ili imani yako hiyo ikue juu, ninapoenda kuombea, ndio nataka nikupe maelezo kiasi fulani, ili nitakapokuwa naomba uelewe ni nini kinaendelea. Tuangalie mifano michache. Mfano, ukisoma Kutoka 12 mstari ule wa 12b, soma 12 Kutoka mstari wa 12b. Tunataka tuangalie uone tu Mungu anavyoipiga miungu. Uanze kuona mtumishi atakapokuwa ananena, mjumbe atakuwa anakuja kuyachukua hayo maneno na kushughulika na hiyo miungu ambayo iko na inanishikilia kwenye mambo yangu ya uchumi, kwenye mambo yangu ya maendeleo. Soma mstari.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na mwanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
Chukua tu kile kipengele cha B. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote. Sasa usiweke tu Misri inayoshindana na wewe. Mungu atapita jioni leo kufanya hukumu, kuikabili, kuipiga miungu yote ya inayoshikilia jina lako, na kwa kuwa imekutarget huyu asipenye, tutaishughulikia hiyo miungu. Hulenga miungu, Mungu hulenga miungu. Kwa Mungu analenga ile miungu, na alikuja mjumbe aliyetekeleza maneno ya Musa. Hapo ilikuwa ni maneno yametamkwa na Musa. Musa amenong'onezwa na Mungu. Anapotamka kuna mjumbe special yuko standby, akashuka akaiendea ile miungu kutekeleza maneno, msimamia maneno akalipiga. Na hiyo miungu ndiyo ilikuwa imeshikilia taifa la Israeli washindwe kutoka, washindwe kutoka kwenye mizigo na utumwa na mateso. Ni mpaka miungu ilipopigwa. Inawezekana uko eneo unang'ang'ana kujitoa, lakini unaona ni kama usogei. Ni mpaka hiyo miungu ipigwe. Ikipigwa utaona kuna kuachiliwa kumetokea. Utaona kuna hali fulani kama vile kuna bahati inanijia, kuna mambo ya uwepesi, kuna hali njema zinaanza kunitokea. Ni kwamba kuna miungu imepigwa. Tuangalie mfano mwingine, Hesabu 33 mstari wa 4. Mstari wa 4, soma.
Hapo Wamisri walipokuwa wanazika wazaliwa wa kwanza wao wote, Bwana alikuwa amewapiga kati yao.
Endelea.
Narudia. Hapo Wamisri walipokuwa wanazika wazaliwa wa kwanza wao wote, Bwana alikuwa amewapiga kati yao. Bwana akafanya hukumu juu ya miungu yao nayo.
Asante. Chukua ile B, acha ile ya kwanza. Bwana akafanya hukumu, Bwana akaipiga miungu, akaipiga. Na alipoipiga ndio kukatokea kutoka.
Ndio neno kutoka likazaliwa, ndio kutoka ikiwa na maana sahihi. Utatoka tu kwenye maeneo uliozingirwa, kwenye eneo uliofungiwa, kwenye eneo unalolindwa, itakapopigwa hiyo miungu inayokulinda, inayokushikilia. Mfano, nikupe mfano kadhaa tu ili kujengea imani. Mfano mwingine, na zote hizo malaika anashuka, mjumbe maalum kutoka juu. Yesu alipokuwa amewekwa kaburini na jiwe kwenye lango, wakaweka walinzi. Walinzi walikuwa ni ishara ya kuzuia huyu aliye huko ndani asitoke, asitoke kabisa, abaki huko maiti, ubaki uchumi wako uwe maiti tu hivyo hivyo. Sasa malaika mmoja, mjumbe mmoja aliyetumwa akutekeleza neno ambalo lilisema, baada ya siku tatu nitafufuka. Yule mjumbe wa mbinguni, mjumbe wa maneno, simamia maneno. Kuna siku Elisha alisema ukijichovya mara saba, mara ya kwanza mjumbe hana shida, mara ya pili mjumbe amenyamaza, anasubiri neno limeelekeza nini. Na ndio maana uwe makini maneno yanayotamkwa na mtumishi, maana yana msimamizi, ili wewe uweke imani kwenye hilo, ili umruhusu yule mjumbe wa kimbingu kuja kusimamia, ukiambatanisha na imani yako kwamba ni kweli nimeshapokea neno, nimeshatamkiwa neno, najua yupo kazini mjumbe wa kunitetea, wa kunipigania. Kwa imani yako inakuwa inaenda sambamba, maana unaelewa hapa mimi sishindi, hapa mimi sikwami, hapa mimi sidhaliliki, hapa mimi niko juu, hapa mimi nafikia malengo yangu, kwa sababu nimeshatumiwa. Sihitaji kumuona kwa macho, yupo, pengine ni zaidi ya moja, yupo, yupo. Haleluya, yupo kwa ajili yako. Haleluya. Nasema yuko mjumbe maalumu anayesimamia maneno nao kufundisha. Yuko mjumbe ambapo anasubiri tu kisha yaamini, yeye anaanza kazi kwa yeyote anayoyaamini maneno haya, anaanza kazi kusimama kwamba hii miungu lazima ipigwe, miungu iliyokupiga, miungu iliyokupiga lazima ipigwe. Haleluya. Miungu iliyokupiga lazima ipigwe, ipigwe, ipigwe na ikuachie, iachie mambo yako yawe safi. Amina. Nisikilize sasa, tunachagua aina ya silaha pia. Tunataka tumpige vipi? Nikupatie vitu vyote ili utachagua. Kuna mengine tutataka kuachilia kifo. Kuna mengine, nenda Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 12, 12 mstari soma wa kwanza ule, soma wa kwanza hapo na wa pili nafikiri.
Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyoosha mkono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Ndio.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Ndio.
Na akiona ya kuwa imempendeza Wayahudi
Inatosha, inatosha. Nataka upate hiyo picha. Akamua. Nenda sasa mstari wa 23 na 24. Tumeona akamuua Herode. Tunashughulika sasa hapa Herode. Lakini Herode ni kibebeo cha aina ya Mungu Aliyekuja kwa lengo la kuua. Kwa hiyo Herode ni kibebeo tu, kama ambavyo wewe pia ni kibebeo cha Mungu wa miungu. Wewe nawe ni kibebeo cha Mungu wa miungu. Usije ukaja kusahau, usije ukasahau, wewe nawe ni umebeba kama ambavyo mchawi na mganga umebeba. Kwa hiyo unapokutana na mganga na mchawi, usijiangalie kama wewe, muangalie yule uliyembeba. Haleluya, haleluya. Hebu soma mstari.
Mara malaika wa Bwana akampiga,
Aha, sasa tunaanza kuangalia huyu malaika mjumbe wetu. Sasa tunaanza kumpa kazi huyu anayefanya kazi kukukamatia ulipo, na ameapa mwaka huu usielekee kwenye maendeleo yako. Huyu alifanya tukio lililokuwa Yakobo. Angalia sasa tunacho nikupa ufunuo. Kwanza malaika akampiga. Hiyo shikilia, akampiga. Alafu
kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, alikuwa akaliwa na chango, akatokwa na roho.
hapo vitu vitatu nataka tuvizingatie. Alafu mstari wa 24 kuna kitu kikaendelea. Sema mstari wa 24.
Neno la Bwana likazidi na kuenea.
Kumbe miungu fulani ikishughulikia, sasa neno la Mungu likapata kuenea. Sasa unaweza ukaondoa hiyo neno la Mungu ukaweka lile lengo lako niliyokufundisha jana, lengo lako likafanyikiwa, mradi wako ukaanza kufaulu, uchumi wako ukaanza kufaulu. Sasa baada ya kushughulikiwa huyu, ndipo mambo yako yataanza kufaulu. Sema amina. Sasa ngoja nikupe mambo matatu. La kwanza ni malaika kupiga. La pili ni chango kumla, chango kupewa mamlaka ya kumtafuna Herode. Ya pili, ya tatu, roho yake ikamtoka. Sasa tutachagua namna ya kushughulikia aina hizo tatu. Malaika ndio yule tutakayemtumia kwa ajili ya kushughulika na miungu. Ndiye ameshatumwa kupiga miungu, hata kama imevaa miili, hata kama miungu hiyo imevaa miili, ikapewa majina kama waganga, ikapewa majina kama wachawi, ikapewa majina kama yoyote ile, imevaa miili. Sasa malaika anajua hapa kuna miungu, lakini inaonekana ni binadamu anatembea, inaonekana huyu ni paka, lakini ni miungu hapa. Inaonekana hiki huyu ni mnyama, lakini huyu sio mnyama, ni miungu imebeba. Inaonekana hiki ni kitu fulani, ni kairizi, huyu ni mungu fulani amekaa pale. Sasa hii miungu inaonekana imezindikiwa ukoo wako, imezindikiwa jina lako, imezindikiwa kitu fulani wewe kikushikilie, kikukamatie na kikufanye wapo. Hiyo ndio aina ya miungu. Sasa sehemu ya pili, ile chango ni aina gani ya adhabu unataka kuitekeleza? Ni aina gani ya adhabu malaika afanye? Hapa alichaguliwa chango. Hebu rudia mstari vizuri wa 23.
Mara malaika wa Bwana akampiga, kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango.
Subiri hapo hapo. Akaliwa na chango, akaliwa na chango. Nataka uelewe hiyo point vizuri, kwa sababu ni moja ya kitu ambacho utakitumia kimle anayetaka wewe ulike. Sasa lazima uchague kimle kiwango gani wewe utachagua. Sasa huu chango tunaweza kumpa jina unalotaka. Mahali pengine Mungu anasema mavu, mahali pengine Elisha Akapotaniwa na vijana, akatamka, wakatoka kama dubu. Mahali pengine ile hali ya nchi ambapo wenyeji wa Mungu walitolewa, alafu wakaletwa Waashuru, wakatokea huyo changu wakatokea kama simba. Unaona, kwani upanulia huyo changu, wewe unataka ajifunueje? Ajitokezeje? Huyo umempa sura ipi? Atokee vipi? Amle ili atafune huyo, amle huyo mtu vipi? Ukisoma ile Wafalme wa Pili 2 mstari wa 23 na 24 inaelezea habari ya Elisha alipowalaani wale watoto waliokuwa na viatu, dubu akaenda wakatafuna wote watoto karibu 40. Unaona, akawatafuna. Kwa hiyo yeye alikuwa ameelekeza changu wake ilikuwa ni dubu, lakini nia yake ilikuwa ni kuangamiza, kuwaua. Ilikuwa ni kuwaua. Kwa unaweza ukaamua chango halafu usiamue kumuua huyo mtu, akafilisika, akakosa kibali, akalala kitandani muda wote. Ni wewe unaamua biashara yake ifutike. Unaweza kumfuta katika akili za watu kabisa, watu wasimkumbuke kabisa. Unaweza kumuondoa kabisa katika watu wanaoshika pesa, ukamuondoa kabisa, pesa zinamkataa. Unaweza kumuondoa kabisa katika watu wenye maendeleo, ukamuondoa kabisa, akawa ni mtu aliye na mkwamo. Na ni shetani anaenda kufanyaga hivyo, linakufungia mahali unakuwa ni mtu usiyeeleweka. Sasa nakuonyesha, utachagua mwenyewe. Ninakueleza wewe utakaye kuja kuombea hapa, nitakuuliza, si lazima useme, kwa sababu tutaki na tutazima ndani yetu, hatutaki uonekane kule. Tunataka na tutaomba, mimi nitaomba, lakini kuna mambo mengine nitataka siku special utakuja, nitakuelekeza mambo fulani ambayo hahitaji kuelekeza mbele ya watu wote. Lakini lengo letu ni kuchimbua asili ya nguvu za upinzani juu ya maisha yako, ni kuchimbua misingi ya waliojizatiti ambao ni miungu wamekufanya usiweze kupata upenyo. Na kwa sababu hiyo nimefundisha wiki hii, wiki zinazokuja kila jioni tutakuwa nafundisha kidogo, halafu tunaombea watu kadhaa, sababu tuna siku nyingi mpaka tumalize siku zote. Tutahakikisha tumeshughulikia kila mtu, kila mtu ameshughulikia. Lakini nitakuonyesha siri nyingine, ni imani na utii wako. Unataka, unajua ili utakuwa unaandaa pia sadaka, sio kutoa sasa hivi, ni sadaka utakayotoa mwishoni. Unajua sadaka yako ina nguvu ya kumchinja huyu au ya kumfanya nini. Hiyo nayo ni siri ya kufundisha, maana sadaka yako ina uzito wa kuamua kile unachokitaka. Pia niliwafundisha watu kule Mafinga, watu hutaka vitu vikubwa, lakini wanashindwa kujua sadaka huwa ni kipimo cha hadhi na itikio la mbingu linakuona utayari wako na utayari wa kulipa gharama, kwani unahitaji pia ubebe utukufu wa Mungu, nguvu za Mungu, ili umng'oe yule aliyejizatiti, umuondoe yule aliyekaa miaka yote. Kuna sadaka inahitajika uifikirie tarehe za mwisho wa mwezi tukienda kutoa, huo unajua mimi sadaka yangu inaenda kumfanya nini Hamani. Sadaka ya Esther ndio naomba leo. Mungu nikatuelezea ufunuo, alitoa sadaka mara mbili. Sadaka ya kwanza ilikuwa na alama ya kuua adui.
Ilikuwa inashughulika na miungu na kumuua mpaka adui. Hiyo sadaka ya kwanza. Sadaka ya pili ilikuwa ya kuinuliwa na kuingia kwenye ufanisi, na ndio tunaona Mordekai ile sadaka ya pili ikampa cheo, na hiyo sadaka ya pili ikageuza maombolezo, ikageuza huzuni na maangamizo. Kwa hiyo sadaka yako lazima uielewe. Ninataka sadaka yangu. Ukiona sadaka moja haitoshelezi, si lazima utoe mara moja, kwa sababu uchumi wako unawezekana hauridhishi. Unajua kabisa kiwango unachokitaka ni mpige huyo adui, nataka kiasi fulani, lakini kwa hali nilionayo ni sadaka mara mbili au mara tatu au kikuu, naenda kuzunguka Yeriko yangu kwa sadaka saba, na sadaka saba hizo nazipangia ndani ya mwaka huu. Mwezi wa kwanza natoa kadhaa, pengine mwezi wa nne naitoa kadhaa, unaipangilia, lakini iko kwenye lengo lako. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu mwenye mafunuo, kwa sababu dhabihu ndiyo inaenda kukuwekea daraja. Bwana asifiwe! Bwana asifiwe! Hey, Mungu ukitaka kufanya jambo anasema kea, toa sadaka. Anapima moyo wako, anapima unamwaminije, una shaka naye. Kwa hiyo unapokubali, kumbuka unaenda kuhukumu miungu, na Mungu anataka na wewe uachilie sadaka. Bwana asifiwe sana. Sasa pale kwa Herode sehemu ya pili ya tatu iliandikwa hivi: changu akamla. Hiyo ya pili. Ya tatu, kwa sababu yeye alikuwa ni muuaji, alikuwa Yakobo, roho ikamtoka, roho ikamtoka. Hilo ndio lengo linalotakiwa uwe nalo. Unataka hiyo huyo malaika amtendeje anapopiga hiyo miungu? Kile kinachobebeka, kinachoonekana mbele yako kama kitu kibebeo, unataka kifanyweje? Utaamua mwenyewe. Bwana asifiwe. Utaamua mwenyewe. Mimi ni mtu wa huruma. Nilipokuwa nasoma kitabu cha Waamuzi, nikasema Mungu, hao wengine ni wakusamehe tu ili baadaye waokoke. Lakini nilipokuwa nasoma kitabu cha Yoshua na Waamuzi, nikasema mbona Mungu hauko hivyo? Mbona hauko hivyo kama mimi? Nikaanza kumwambia mbona hauko kama mimi? Mimi mbona nawahurumia, ungewasaidia hata usio. Mbona unawaua wote hao? Kwani ungetumia njia nyingine? Mimi ni Mungu. Nikasoma kwenye Waamuzi, akasema Mungu akaagiza wapigwe, wauawe, roho ziwatoke, sura ile ya 10. Na hao walikuwa waabudu miungu, waliabudu miungu ya Wamisri, ya Washami, ya Wadameski, ya Wafilisti, ya Waamoni na kuna kama miungu sita mwenyewe pale. Mungu akaenda akatamka wauawe. Ndipo nikaanza kujifunza. Mungu anasema yule anayetaka wewe ufe hacheki na wewe, ukicheza unakufa kweli. Unapochukua nafasi yangu, si wewe, kwani si wewe unayejibu, ni mimi ndiye nayetenda. Wewe sio wewe, ni mimi ndiye ninayetenda. Mimi nimechukizwa na miungu inayokalia, mimi nachukizwa na jinsi unavyoomboleza. Lakini kuna watu wanacheka kwa sababu kuna miungu imekukalia. Kwa hiyo usichekee hayo, utabaki hivyo siku zote. Tangaza vita na ualike, mtoe maneno ambayo malaika wangu anapokuja atatenda kwa kadiri ya matamko na maneno yako. Kwa hiyo wewe ujue hii vita ulionayo ya uchumi wako sio vita ndogo. Kuna ngome zimejipanga kuhakikisha hutoboi. Kuna ngome zimejipanga familia yako isitoboe. Kuna ngome zimejipanga afya yako isitoboe.
Umri wako umeshaandikwa. Hata ukila vizuri, lishe nzuri, umri umeshaandikwa na amani. Miungu lazima uone hiyo. Mimi nakusudi uishi miaka mingi, maana nataka nikutumie, nataka nifanye kazi na wewe, lakini kuna watu wameshaandika kifo chako, unawachekeaje? Na ni miungu, lakini inatumia vibebeo. Miungu hiyo ukiipiga, usishangae vibebeo vikapotea pia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Mungu aingize uungu ndani yako unapokuwa kwenye kazi ya utendaji wa Mungu. Ruhusu Mungu awe Mungu. Ruhusu Mungu awe Mungu mdomoni mwako. Ruhusu Mungu awe Mungu kwenye sauti yako. Atoke kama Mungu. Usiongee kama binadamu. Usiongee kama binadamu. Atokee kama Mungu ili aipige hiyo miungu, ili aisambaratishe hiyo miungu katika jina la Yesu. Amina. Sasa tunaenda kumalizia eneo la utendaji. Sasa nenda Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari ule wa 10 na kuendelea. Hapo tunaona Mfalme Senakeribu anatangaza na kuidharau na kumdharau Mungu kwa kulinganisha na miungu yake. Ndio kiburi kilivyo. Sasa hapa ndio tunataka kuona malaika huyu anaenda kushughulika na zile miungu zilizojipanga kinyume chako. Kama mambo yako yameshikiliwa, tutatanguka na tutavuruga na tutaipiga, na Mungu ataingilia kati, na kuna jambo litatendeka, kwa sababu lazima kitu kitokee. Na hapo kuna waraka, yani barua imeandikwa, na hiyo barua imebeba ujumbe wa vitisho, lakini Mungu akanielekeza kwamba miungu hii huwa ina maandiko, ndiyo inayoshikilia maandiko pia, iwe ni ya kwako au ya adui, inaandikwa kwenye ardhi. Miungu mingine hata imeshika ardhi, iko kwenye ardhi. Yeremia 22 mstari wa 29 inasema, ewe nchi, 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 andikeni habari za mtu huyu. Maana yake nchi inasikia. Kwa kuwa maneno yalitamkwa na Mungu. Sasa chukua upande wa pili, hata miungu na yenyewe inaielekeza nchi kutunza taarifa fulani juu ya mtu fulani, na inaelekezwa imzuie kabisa asivuke mipaka ya maneno hayo. Kwa hiyo miungu kwanza inakamata nchi yako, maana yake inakamata maeneo yaliyotengenezwa kukuinua. Na nchi imegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ardhi unayoikanyaga. Ardhi unayoikanyaga ina nguvu za kukufanya ufanikiwe kushangaza, na inaweza kushikilia ukakwama kabisa, na ukafanya kila kitu, lakini ardhi iliyokubeba ikiwa imepewa jina lako, imepewa taarifa zako na ikaambiwa cha kufanya, hata ukifanyaje, imeelekezwa itafanya vile, hutatoboa. Ardhi ya pili, ardhi namba mbili ni mwili Wako. Mwili wako ni ardhi ya pili, inaweza ikaandikiwa maneno ardhi ya mwili. Ndio maana nilikuwa naomba mtu mmoja, nilikuwa namshauri leo, nikakwambia unaweza kuzuiliwa mambo yako kwenye mwili, lakini kwenye roho mbinguni ukaenda. Mbinguni unaweza ukawa na sifa ya kwenda, lakini mazuri na manono na matamu ya nchi ukanyimwa. Inawezekana mwili wako umeagiziwa maneno, maana ni ardhi, tumeumbwa kwa mavumbi ardhi. Kwa ukiwa umetajiwa kwenye mwili usishike hela, usione kwenye ndoto tu, kwenye mwili usishike mali, kwenye mwili usijenge nyumba. Ukitamkiwa hivyo, iwewe ni ardhi, maneno yale yakisimamiwa na mwili wako mwenyewe kama ardhi, mwili wenyewe unajua mimi sio wa kufanikiwa, mimi sio wa kupona, mimi sio wa kufanikiwa. Yaani mwili wako mwenyewe unapewa maelekezo, na hiyo miungu inapiga muhuri. Kwa hiyo mwili wako ni ardhi inaweza kuandikwa, na ndio maana kuna miungu mingine inakaa kwenye miili ya watu. Miungu inakaa kwenye miili na kwenye nafsi, inahamia kwenye nafsi, kwenye akili zako. Hiyo ni miungu, haiwezi kukaa kwenye roho mpaka wewe umeacha Yesu. Inakaa kwenye mwili, na ndio maana unaweza ukachanjwa chale kuweka agano mwili. Ndio maana unaweza ukafanyiwa ukaoshwa madawa fulani, ndio maana unaweza ukafukizwa mambo fulani, ukavishwa manguo fulani. Ni mwili unapewa apizo, uwe gani, uwe vipi. Sio unanielewa? Bwana Yesu sana. Mwili unaapiziwa, unajikuta ufiki popote, akili inakataa, hata ukifanyaje wendi, huwezi kufaulu. Mtaji sio chanzo cha kufanikiwa. Kuwa na pesa sio chanzo cha kufanikiwa. Ni ujue nani ameandika nini kwenye mipaka ya maendeleo ya kushika pesa. Pesa zikitaka kuzidi zinaporomoka, pesa zikitaka kuzidi zinaporomoshwa. Kwa nini? Imeandikwa. Kama ardhi imeandika, miungu imeshikilia, wajumbe wa mauti wameshikilia. Sasa ule mjumbe wetu wa mbinguni ambaye anayasimamia maneno, akiwa akielewa maneno ambayo nimekutamkia na ukayamini, yeye atashughulika. Ardhi itakuwa imeelekezwa kwamba habari za huyu kuanzia sasa, yeye namtofautisha na ukoo, namtofautisha na miungu ya ukoo, namtofautisha na urithi wa ukoo. Urithi unaowafanya wajulikane ni watu masikini kwa kwenda mbele. Ninakuchomoa huko, ninakuweka daraja jipya. Yeye alituhamisha katika nguvu za giza, maana yake kwenye miungu, hakutuacha, akatuhamisha, na mimi nakuhamisha na kuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, ambapo huko kuna mengine ambayo tunasema ufaulu, uinuliwe, mema ya nchi upewe, manono uyapewe, uishi maisha marefu, uwe na kibali kwenye mikono yako, kazi ya mikono yako zifanikiwe, miguu yako iende kwenye faida, upewe akili nzuri, upewe kibali kikubwa, upewe ulinzi kila mahali, tumbo lako libarikiwe, uzao wako ubarikiwe, pesa zikutafute, mali zikutafute, watu wakutafute, wakupe vipawa, iwe ni nyota kama ya Yesu, watu wakuone kama nyota, waitafute, waje na uvumba na dhahabu na manemane, wakuletee na kutabiria wewe Kuanzia sasa hiyo miungu yako inayoshindana tumeidondosha, tumeidondosha kwa jina la Yesu, tumeipiga kwa jina la Yesu, ninaipiga kwa jina la Yesu, ninaipiga kwa jina la Yesu, ninaiondolea uwezo juu ya maisha yako, naiondolea utawala juu ya maisha yako, naiondolea umiliki wasikumiliki, naondolea uwezo wa kumiliki uchumi wako, naondolea uwezo wa kumiliki pesa zako, naondolea uwezo wa kushikilia afya yako, naondolea uwezo wa kushikilia matarajio yako, na waondolea mikono ya Herode na ikata, mikono ya Herode iliyokushika na ikata, ninaipiga, inakimbia, inakimbia, inakuachia, inakuachia, inakuachia. Ninaelekeza mavu, naelekeza dubu, naelekeza simba, naelekeza changu, aende akatafune, akawatafune, akawatafune, awatafune. Nasema watafunwe, nasema watafunwe, malaika wapige, wakatafunwe, wakaangamie. Wanaotaka ufe wafe wenyewe, wanaotaka ufe wafe wenyewe, wanaotaka ufe wafe wenyewe. Hiyo miungu nimeipiga, hiyo miungu niliyopiga. Maandiko yanasema wakati wana wa Israeli wakitoka, ndiyo wale walioshikiliwa na miungu walizika, walizika, walizika wazaliwa wao. Ndivyo inatendeka. Waliobeba ile miungu tunawapelekea mazishi, tunawapelekea mazishi, tunawapelekea mazishi, tunawapelekea tabu, tunawapelekea tabu, tunawapelekea dhiki, tunawapelekea dhiki, tunawapelekea kuchanganyikiwa, wakachanganyikiwe, wakachanganyikiwe, wakose utulivu, wakose utulivu, waweweseke, waweweseke, wawe na hofu, wawe na hofu, wawe na hofu mchana, wana hofu usiku, wakimbie bila kufukuzwa, wakimbie bila kufukuzwa, wakukimbie, wakimbie, wakuogope, wakuogope, waachie pesa zako, wasiogope, wasiogope, waachie mali zako, wasiogope, wasiogope, waachie watoto wako, wawaogope, wawaogope, waachie kila kitu chako, waachie kila kitu chako, wakimbie waende mbali, wakimbie wakiona, wafukuzwe na malaika, waone jeshi linaofukuza, waone jeshi linalofukuza, waone panga zinaofuata, waone panga zinaofuata, wasione panga zinakuja, waone moto unaofuata, waone moto unaofuata, wachomoke, wachomoke, wachomoke popote walipoketi kwenye nyumba yako, iwe ni chumbani, iwe kwenye msingi wa nyumba, iwe ni kwenye shamba, iwe ni kwenye nguo, iwe ni kwenye maji, iwe ni kwenye chakula, iwe ni kwa binadamu, iwe ni kwenye hewa, iwe ni kwenye chochote, chochote kilichovishwa miungu, ninatamka ukapigwe, ikapigwe, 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 vunjika, vunjika, miungu vunjika, vunjika, naivunja vunja miungu, naivunja vunja miungu, naivunja vunja miungu iliyoshikilia maisha yako, naivunja vunja, iliyoshikilia afya yako, naivunja vunja, naivunja vunja, naivunja vunja, naivunja vunja, naiharibu haribu, naing'oa, naing'oa, naiondoa kwenye eneo la ardhi, naiamuru ardhi ikatambue, naondoa ile maneno yaliyoandikwa kinyume cha wewe, nayaondoa, nayaondoa, naondoa. Lile shauri la Hamani likageuzwa likawa likamrudia kichwani pake. Ile shauri la kuangamiza Wayahudi likageuzwa likamrudia kichwani, limrudie kichwani, limrudie mwenyewe, limrudie mwenyewe, limrudie mwenyewe. Yeye ndiye aangamie, yeye ndiye aangamie, kwa sababu hiyo miungu tumeiangamiza leo, tunaipelekea kichinjio, tunaichinja chinja, tunaiangamiza yote, tunapeleka moto, tunaiangamiza yote, inapigwa yote, na waliobeba hiyo miungu wanapigwa wote, wanachinjwa wote. Tunapeleka changu, napeleka changu, napeleka dubu, napeleka dubu, napeleka simba, napeleka simba, napeleka moto, napeleka moto, napeleka mpanga, Napeleka upanga, napeleka radi, napeleka radi, na wafuta, na wafuta. Ninaenda kwenye maeneo yako yote ambapo Bwana amepanga mema yako yametunzwa, na wang'oa Wahiti na wang'oa Wayebusi na wang'oa Wayapagani na wang'oa Wagirgashi na wang'oa Wakanaani na wang'oa, Wakanaani wang'olewe, Waamori wang'olewe, Wafilisti wang'olewe, na wang'oa popote walipokaa, na wang'oa walipojijenga, na wang'oa, na wang'oa, na wang'oa, na wang'oa miungu yao ninaipiga, ninaipiga, ninawapiga, ninang'oa uchawi, nang'oa kila uchawi ulionyweshwa, naung'oa uchawi ulionyweshwa, uchawi ulioko tumboni ninaung'oa, uchawi uliomezeshwa na ung'oa, uchawi uliolishwa na ung'oa, uchawi wa kukanyaga na ung'oa, uchawi wa kushika na ung'oa, uchawi wa kujamiana na ung'oa, uchawi wa kuota na ung'oa, uchawi wa ndotoni na ung'oa, uchawi wa kwenye nguo na ung'oa, uchawi wa kwenye hewa na ung'oa, uchawi wa viumbe na ung'oa, kila uchawi na ung'oa popote, kila andiko la uchawi naling'oa, linakuachia, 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 linakuachia popote ambapo uchawi umetegeshwa, ninauharibu, ninauharibu kwenye mwili wako, ninaharibu uchawi wa afya na uharibu wa uchawi uliotumwa kwenye magonjwa, na haribu uchawi wa magonjwa na uharibu uchawi wa magonjwa na uharibu uchawi wa magonjwa na uharibu uchawi wa maskini na uharibu uchawi wa maskini na uharibu uchawi wa maskini na uharibu uchawi wa kutokuoa na uharibu uchawi wa kutokuoa na uharibu uchawi wa kutoolewa na uharibu uchawi wa kutoolewa na uharibu uchawi wa kutopata watoto na uharibu uchawi wa kupata watoto, kutopata watoto na uharibu uchawi wa utasa na uharibu uchawi wote wa umaskini na uharibu kwa damu ya Yesu na haribu kila uchawi, na naagiza malaika ashuke, mjumbe wa mbinguni ashuke, awapige, apige miungu hiyo, na ipige hiyo miungu inayowapa nguvu uchawi, anayowapa watu uchawi, anayowapa watu uchawi. Huyo miungu ipigwe, ipigwe leo. Na mvua kila mtu aliyebeba uchawi, na mvua wa uchawi, na mvua wa uchawi, na mvua nguvu zake, nazivua, nazivua, naziondoa, naziondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amina. Soma mstari wa Wafalme wa Pili 19, anzia mstari wa 10.
Mwambieni Hezekia mfalme wa Yuda maneno haya mkisema, asikudanganye Mungu wako unayemtumaini, akisema, Yerusalemu haitatiwa katika mikono ya mfalme wa Ashuru. Tazama, umesikia ni mambo gani mfalme wa Ashuru aliyozitenda nchi zote kwa kuziangamiza kabisa. Je, utaokoka wewe? Je, Mungu wa mataifa, je, miungu ya mataifa wale ambao baba zangu walioangamiza imewaokoa? Yaani Gozani na Harani na Resefu na.
Soma mstari wa 14.
Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, ukaaye juu ya
Makerubi.
makerubi, wewe, naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi.
Nataka uwe unachukua maneno ndio nilishakufundisha, anza kuyabeba, ndio Mungu ambaye anaenda kuhudumia. Endelea.
Tega sikio lako, e Bwana, usikie; fumbua macho yako, e Bwana, uone, uyasikie maneno ya Senakeribu
Mungu asikie maneno ya adui zako. Mungu awaone wanaopanga mambo yako vibaya. Sema amina. Mungu awasikilize, awasikilize hivyo wanaopanga, awasikilize na awatazame. Anaanza kuwaandalia kipigo. Endelea.
ambayo amemtuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Ni kweli Bwana Wafalme wa Ashuru wameharibu mataifa na nchi zao na kuitupa miungu yao motoni, kwa maana haikuwa miungu, bali ni kazi ya mikono ya mwanadamu, ilikuwa miti na mawe tu, ndiyo sababu wakaiharibu.
Ndio.
Basi sasa, e Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wake.
Inatosha mpaka hapo. Nenda mstari wa 35. 35. Hapo nataka tuone mambo ambayo watu wanajivunia miungu. Kiburi chao ni miungu. Wanamdharau Mungu wako wakijua hana chochote. Wanakuloga wakijua wewe Mungu wako hana chochote. Ndio huyo anasema asikudanganye huyo Mungu wako. Uliza uliza uone ni nani Mungu amewahi kusaidia. Miungu yote nimeshaipiga na wako utampiga. Ndivyo ambavyo miungu inakuona. Ni mpaka na wewe uamue kumuinua Mungu wako, ukamwonyeshe Mungu wako, ukamwonyeshe Mungu wako ili akaonekane waziwazi. Hebu soma mstari ule wa 35.
Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akaingia kituo cha Waashuri, akawapiga watu 185,000. Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia.
Sasa hapa tunataka hii moja ya aina ya mjumbe mmoja tu, nataka nikuonyeshe sasa jinsi ambavyo hii vita ni nzuri. Nimekwambia kupiga miungu inayokupinga au inakutesa kwa kumruhusu mjumbe kusimamia maneno. Sasa huyu mjumbe amekuja kutekeleza maneno. Tumevuka hapo mstari fulani sababu muda hautoshi. Amekuja kutekeleza malaika mmoja, huyo ni mjumbe wa Mungu wa vita mmoja tu. Alipokuja aliua watu 185,000, 100,000, malaika mmoja kwa usiku mmoja. Sasa nataka uanze kupiga picha, napiga sasa picha hiyo. Ni miungu iliyokuwa imekalia hao watu, na Mungu alikuwa anakuja kuondoa nguvu ya miungu ikabeba na waliokuwa imehifadhi ndani yao. Na ndio maana inawezekana kabisa wabeba miungu wanaweza wakauawa na wao wasipojisalimisha haraka. Ndio maana wachawi wanaweza wakafa wasipowahi kujisalimisha mapema. Ndio maana waganga wa majini na kipepo wanaweza wakafa wasipojisalimisha na kumwinulia Bwana nisamehe. Maana Mungu anapokuja anasafisha safisha ile miungu, akiwakuta wamekandamizana, wameshikamana na miungu yao, wanafagiwa, wanafagiwa, wanafagiwa. Malaika mmoja tu akafagia, akafagia. Huyo Senakeribu hakujitokeza tena. Halafu yeye akauawa tena mbele ya Mungu wake. Soma mstari unaofuata.
Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka akaenda zake, akarudi akakaa Ninawi. Ikawa alipokuwa akiabudu nyumbani mwa Nisroki mungu wake, Adrameleki na Shareza akawapiga kwa upanga,
Wakampiga kwa upanga.
wakampiga kwa upanga, wakaikimbilia nchi ya.
Inatosha, wakamuua hapo hapo na Mungu wake. Usicheze na Mungu wa Israeli. Usifanye mchezo na Mungu wa Israeli. Usicheze na Mungu wa miungu. Yeye anaweza kuua pale kwenye Mungu unayemtegemea, pale pale kwenye Mungu unayemtegemea. Miungu ile unayeitegemea hapo hapo inaweza ikaadhibiwa na yule anayejivunia na kumtukana Mungu wa kweli. Anakutukana wewe, anakudhihaki wewe, anakutukana wewe, anaweza akaadhibiwa mbele ya miungu yake na miungu yake isitende chochote. Na hivyo ndivyo itakavyotendeka kwako kwa jina la Yesu. Sema amina. Wanaonifuatilia Mungu awaonekanie. Kila miungu inayoshindana na wewe Ninakamata mateka kila namna ya miungu iliyokumiliki, ninaivua na kuiweka chini, ninaipiga, ninaipiga, naiangusha, inaondoka mbele ya mamlaka dhidi yako, wala uchumi wala afya. Inaachia mamlaka iliyo kwako kwa ajili ya mwaka huu. Kila ndoto ulio nayo ninaifuatilia, miungu inayoshika hiyo ndoto ninaipiga, maroho yaliyoshikilia ndoto yako ya maendeleo na yapiga, maroho ya magonjwa na yapiga, maroho ya umaskini na yapiga, na vunja vunja kila mpango na silaha zao zinapigwa, natuma malaika anapiga miungu yote nasambaratishwa, napeleka changu anatafuna na kuangamiza na watokwe roho. Wachawi wote wanaokuloga watokwe roho, wachawi wanaokuloga napelekea simba, wale wachawi wanaokuloga na wapelekea dubu, wanaotengeneza mauti na irudisha kwao, wanaotengeneza kifo na kirudisha kwao, wanaotengeneza aibu na wafisha wenyewe, wanaotaka kufupisha maisha yako yanafupishwa ya kwao. Wewe na kutangaza kwa jina la Yesu, unainuliwa, unapewa manono ya nchi. Wewe Bwana anakufadhili, mwaka huu ni wa kwako. Naisafisha ardhi ya mwaka wako, na usafisha mwaka wako na kuandika jina zuri, mambo yako yakakubaliwe katika jina la Yesu. Mahali unakanyaga ukubaliwe kwa jina la Yesu. Kila andiko kwenye mwili wako nalifuta, nafuta andiko la ardhi nalifuta, ninakambotisha tebo laitadasha malaika ninayemwelekeza hayasimamie haya maneno kukusaidia, maneno haya akutetee. Hautakufa bali utaishi. Anafagia magonjwa ya mwili wako, anayafagia magonjwa ya mwili wako yaliyopangwa kiuchawi, anafagia kila sumu ya uchawi kwenye tumbo lako, kwenye viungo vya mwili wako, kwenye mwili wako wote, kila aina ya apiso la mateso ninalikanyaga na kuliondoa. Ninasafisha kila eneo, ninatamka afya mpya, natamka ushindi mpya, natamka mwanzo mpya, natamka neno likaendelea. Maana yake mambo yako yakaanza, mambo yako yaanze katika jina la Yesu. Tuseme wote amen. Sema amen. Unaweza ukaweka sadaka hapo wanapoweka, namba iko hapo kwenye screen, weka sadaka yako na Mungu akubariki. Weka ipimie sadaka yako, unataka hiyo sadaka inataka ichinje nini? Mungu akuonekanie kadiri ya unavyoamini. Sema amina. Tupige makofi kwa ajili ya ndugu zetu wa kwenye mtandao.